Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Hii ni Safari ya Injili East Africa na mimi ni Godfrey Steven Benardo. Basi ni wakati ambao tunakwenda kumtukuza Mungu katika kipindi hiki cha ibada ya neno la Mungu pamoja na maombi. Ibada ya neno la Mungu pamoja na maombi. Na ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Godfrey Benardo kupitia safari hii ya Injili East Africa. Na ni wakati ambao tunaingia moja kwa moja katika neno letu siku ya leo, na baadaye ya hapo nitakwenda kwanza kufundisha, na leo nitafundisha juu ya habari ya ndoto. Na baada ya hapo nitahubiri, nitafanya pia mahubiri, lakini pia baada ya hapo nitaweza kuingia moja kwa moja katika maombi juu ya wale ambao walikuwa na uhitaji mbalimbali, ambao nilikuwa nikiwasiliana nao inbox, ambao wana uhitaji, lakini pia wale ambao waliweza kunitumia maombi yao na wale ambao pia wamenitumia shuhuda zao ambazo zimekuwa Mungu akiwafungua, basi nitaendelea pia kuwaombea ili basi Mungu aendelee pia kuwapigania. Haleluya. Basi hebu tuombe kwa ajili ya kipindi hiki kabla ya kuingia katika ujumbe huo wa leo, siku hii ya leo, jioni ya leo. Mungu akubariki sana. Tuingie katika maombi jioni ya leo. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni Mungu uliye Alfa na Omega, wewe ni Mungu uliye mwanzo na mwisho. Tazama, tunakuja mbele zako wakati na majira haya Bwana, tukisema asante kwa neema yako na baraka yako kubwa kabisa ambayo Mungu umeiachilia katikati yetu watoto wako na wajoli wako, e Bwana, kupitia madhabahu hii ya Safari ya Injili East Africa. Mungu, katika jina la Yesu, tazama ninakuja mbele zako Bwana wakati na majira haya. Ni wakati ambao Mungu tunarudisha sifa na utukufu mbele zako, kwa maana Bwana umetutunza, umetulinda, umetupigania kutwa nzima ya leo. Asante pia kwa ajili ya jioni hii, asante kwa ajili pia ya riziki ambazo umetujalia watoto wako na wajoli wako. Asante pia kwa ajili ya members wote wa Safari ya Injili East Africa. Asante pia kwa ajili yangu mtumishi wako. Asante Mungu kwa ajili pia ya pumzi ya familia zetu, kwa ajili pia ya ndugu zetu na jamaa zetu. Baba, tunalinua jina lako wewe Mungu uli Alfa na Omega. Baba, tazama ni wakati ambao nakabidhi kipindi hiki mikononi mwako katika jina la Yesu. Nenda ukasimame katikati ya kipindi hiki e Bwana. Nenda kasimame kupitia neno ile ambalo nakwenda kulihubiri mahali hapa, nalo kwenda kulifundisha. Mimi siwezi peke yangu, mimi si lolote wala si chochote Bwana, bali najikabidhi mikononi mwako wasaa na majira haya, nikiomba Mungu ukapate kuwa pamoja nami, ukaniongoze na kunitia nguvu, ukaniwezeshe na kunishika mkono katika jina la Yesu Kristo. Nenda kaniongoze kwa Roho yako Mtakatifu. Fungua kinywa changu Bwana ili niweze kuzinena sifa zako katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, endelea Bwana kusimama katikati yetu, endelea Bwana kutuonekania. Hata neno hili Bwana lisipite mahali hapa bure, bali Mungu likapate kuwagusa na kuwafungua pia watu wako na kuwatoa mahali fulani na kuwapeleka mahali pengine kwa viwango vya juu kabisa. Zidi yote pia kupitia maombi ambayo nakwenda kuomba mahali hapa Bwana, nahitaji kuona ukiwajibu na kuwapa mahitaji yao e Bwana. Nenda kakutane na haja za mioyo yao watu wako wote ambao wanafuatilia kipindi hiki kupitia madhabahu hii ya Safari ya Injili East Africa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu, na endelea kufuatilia kipindi hiki. Ninaweka somo katika audio ya pili hapo, ninakwenda kukuwekea somo juu ya habari ya ndoto, lakini pia nitaingia katika maombi pia kwenye kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Amen, amen.